Group la WhatsApp sisi tuna darasa la CIT, Computer Engineering na Telecommunication Engineering 2013 2017, tuna group la chuo. So kuna classmate akaweka ile post akasema wale ambao wanafanya mambo ya upande mwingine nafasi hii hapa. It was like a joke, engineers wana joke around. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nilivyoona kile kitu nilifurahi sana, kwa sababu ile wiki nilikuwa sijatembelea sana Instagram, kwa kama ingenipita. Kwa hiyo nikago Instagram kwenye page ya Joh Makini, nikaona ile post, nikaenda MultiChoice, sikupoteza muda kwa sababu kile ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria. Moja kwa moja nikaenda kwenye website yao, nika create account na nikaanza kufanya application moja kwa moja.
Naitwa Wilson Nkya, ni mmoja wa washindi wa MultiChoice Talent Factory. Kwanza nashukuru kwa fursa hii kupata kutoka MultiChoice, naamini itasaidia kukuza ndoto zangu. Nimebahatika kusoma degree ya mambo mengine tofauti na film, lakini nilikuwa na mapenzi ya film na nilitambua kwamba kipaji changu cha filamu kitakuja kuwa na impact hasa katika taifa langu. Nashukuru nimepata nafasi ya MultiChoice nilipoona tangazo hili, sikupoteza muda, niliapply na nikaamini kwamba hiya ndo ndoto zangu zitakapotimia, kwa sababu nilikuwa naamini katika kipaji changu na nilikuwa naamini kwamba nimewekeza inavyotosha katika kipaji changu, lakini pia nahitaji kuwekeza zaidi, kwa sababu watu wengi tuna vipaji lakini hatuinvest katika vipaji vyetu. Hatupi mtu sababu ya kuwekeza katika kipaji chako. Mimi niliamini na kipaji, lakini pia niliamini inabidi nikiwekeze ili nipate mtu wa kuwekeza. Nimewekeza inavyotosha na MultiChoice wamenipa nafasi ya kuwekeza kwenye kipaji changu.
Ya, mi naitwa Jamaa Kishuli, ni mmoja kati ya wachache waliobahatika. Mi nilisikia kwenye mi nimesoma film UDSM, ndio nimemaliza mwaka huu. So ni bahati iliyoje namaliza film UDSM and then unaenda tena kwenye chuo kingine cha kujifunza filamu. Kwa hiyo najisikia furahia sana.
Swali langu labda unaweza ukatuelezea experience yako au umepitia lipi kipindi chote hiki cha mchakato wa MultiChoice Talent Factory application. Umepitia yepi na una ushauri gani, una maoni gani kuhusiana na huu mchakato mzima mpaka hapa ulipofikia sasa hivi?
Mi ningeongelea how ilivyo competitive na ilivyokuwa pia ni haina upendeleo kwa sababu nilipopata taarifa niliingia direct kwenye page ya MTF then nika apply. Ni easy ku apply, haijalishi umesoma film au hujasoma, as long as unafika zile requirements ambao wameziweka unaweza kupita. Then kwenye competitive ni pale nilipoenda kwenye interview ya one on one ambayo sikuwa nafahamu maswali gani yanaulizwa, lakini maswali yalikuwa yametengenezwa kwa kuonyesha kwamba wewe je, unafahamu industry ya film and TV kwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
I'm very excited to be here. Thank you to MultiChoice Tanzania for this wonderful opportunity of a lifetime. It is not every day we get a chance as young Africans to grow and expand in the way that they're giving us the opportunity to. So thank you so much. And the question?
So, my question has to come in Swahili.
Oh, no problem, no problem.
All right. Tunapenda kufahamu nini matarajio yako baada ya kupata fursa hii. Fursa hii, sorry.
Okay. My expectations are obviously to learn and to grow and to bring back opportunities back into Tanzania. I mean, we are all here, I think, for that same reason, to network, to meet with very prominent